Ukiachana na hiyo issue nyingine kali kuliko kutoka pande za Bongo, yeah, kutoka E-News inamhusisha Barbiemia, ni video vixen, lakini pia ni rapper ambaye anachipukia. Anasema kwamba licha ya kuwa na umri wa miaka 20, sawa, familia yake inamtegemea na tusione amejichorachora matatu na nini, yeah, zile zilikuwa ni sababu tu za kimaisha na michongo mingine ambayo amesha kupitia katika maisha yake, yeah, zilimpelekea kule. Mamake alikuwa hapendi kabisa yeye achore zile tattoo, but alichora kutokana na mbisho za kimaisha bwana. You know what? Anapiga story zaidi na E-News EastAfricaTV, Barbiemia.
Watu wengi walivyokuwa wanakuona umejichorachora mwili wako na tattoo na nini, walikuwa wanahisi kama ni mdogo umri, wakikuangalia. Maybe kwa sasa hivi una miaka mingapi?
20.
Wakati unachora hizi tattoo ulikuwa na umri gani?
Nilikuwa na miaka 15, I think.
Okay.
15, yeah.
Okay. Kwa maana ulikuwa hujamaliza shule.
Sio kwamba sijamaliza shule bana. Kuna vitu vingine unaweza ukavifanya na mtu asijue. Yeah.
Sasa hivi hivi kweli mwalimu asione hapa mwanangu?
Oh my God, this sijachora nikiwa na miaka 15. Nimekwambia kuna ambazo nimechora nikiwa na miaka 15.
Okay.
Sio zote. Hizi nyingine nimechora 2018, 19, 19, 18.
Okay. Okay. Okay, na wakati unachora hizi tattoo kwa upande wa wazazi na familia walikuwa sawa?
No. Mamangu.
Mama hapendi? Kwa nini umefanya? Sorry. Turudi kwenye mode. Ni vitu ambavyo unavipenda?
Yes, I like it.
Okay.
Yeah.
Kila moja ina maana yake ama unachora tu kwa sababu wewe ni mpenzi wa hivyo vitu?
Sio zote.
Okay.
Za nyingine hazina maana. Nyingine zina maana.
Sorry. Wewe ni mtoto wangapi kwa mama yako? Sasa unaweza kuhimiliana na yale maneno ya mtandao kweli?
Naweza. Naweza sana. Unaona mimi? Mimi nishatukanwa sana. Yaani kwa hata mtu akipita hapa akinitukana sasa hivi, siwezi kufeel chochote, naona kawaida. Kwa sababu yale ni maneno, yale ni maandishi, mtu anaandika na comment. Hainisumbui. Pia kuna mtu ambaye pia sio kwamba lazima comment, anaweza mimi nikapita akawa amekaa pale na watu wake, mimi nikapita tu akakusema vibaya na unaweza ukawa umesikia.
Okay.
Lakini una bullshit, it's just, you know, it's all like a bullshit, man. Kwa hiyo una viacha tu viende.
Okay.
Kwa hiyo ni kawaida. I'm strong. I'm strong more than you think.
Okay.
Yes.
Sasa.
Siwezi kukuonesha au sio kwa sababu nimelia hapa ikuoneshe we mimi sio strong. No. I've been through a lot of shit, man. Naweza nikakupa kiatu changu kivae na ukashindwa kukivaa.
Oh yeah.
Umeona? Yaani huwezi. Sasa kidogo.
Ni nini ambacho una regret kinachokufanya wewe unatoa machozi? Mimi niambie, kwa sababu mimi nimekuuliza vitu vya kawaida tu. Ni nini kinachokufanya wewe una regret? Unakumbuka nini ambacho kinakufanya unasikia machozi yanakuja?
Vitu vingi, vingi sana siwezi kukwambia, ni vingi.
Okay.
Yaani siwezi kuvielezea lakini
Unaweza ukasemaje kuhusiana na haya machozi?
haya machozi ya furaha.
Kwamba unafurahia nini?
Nafurahia mpaka siku hii ya leo nipo hapa nafanya interview, ni mzima wa afya, napumua, maisha yangu yanaenda vizuri, hamna mtu anani disturb na kila kitu changu kinaenda sawa. Na hivi karibuni na karibia kuachia ngoma yangu, yani my first song, mimi kama mimi, Barbiemia.
Oh yeah. Barbiemia, kwa umri ambao unao sasa hivi miaka 20, kuna watu ambao bado wapo shule. Kwa upande wako ikoje?
Yeah, I know that. Wao wanatakiwa wawe shule. Education first, afu vingine vinafuata.
Mbona wewe?
Kuwa mimi niko hapa haimaanishi kwamba yani unajua sio kwamba yani sikutakiwa niwe shule, nilitakiwa niwe shule, lakini unajua there's this kind of lifestyle. I can say it, but Ndio imenipush mimi mpaka nipo hapa. Yeah.
Unatamani au ulikuwa unatamani kuwa ulipo kwa sasa?
Of course, yeah.
Au imetokea tu upo?
No, haijatokea. Hamna kitu ambacho kinatokea tu alafu like whoa.
Haya.
No.
Kwa hiyo ulikuwa unatamani kuwa hivi ulivyo?
Yes. Yeah, natamani nizidi kuwa hivi nilivyo. Yani hapa bado yani natamani zaidi na zaidi na zaidi. Yani si unaona mtoto wowo fulani hivi amazing.
Kwamba unaishi kwenye ndoto zako mwanangu.
Naweza nikasema naishi kwenye ndoto zangu kwa sababu kuna watu wananiangalia sasa hivi wanatamani waishi kama mimi tu ninavyoishi. Sijisemai kwamba mimi nina maisha mazuri ama mimi labda I'm a rich girl, no, but unajua kuna mtu tu anatamani awe tu aishi kama mimi ninavyoishi. Sijui, lakini kama akipambana ataishi kama yeye anavyoishi.
Umesema viatu vyako si vyepesi?
Yeah, huwezi kuvivaa. What?
Kama viatu vyako si vyepesi, sasa inakuwaje unamwambia mtu aishi pale?
Na kama kusema yeye, yani mimi viatu vyetu haviwezi kufanana. Yani yeye size yake, mimi size yangu. Kwa hiyo lakini what?
Ila hapo unaposema sio vyepesi, alafu mtu akiangalia umri wako anajiuliza ni magumu yapi haya ambayo umepitia mpaka useme viatu vyako si vyepesi.
Magumu yapi? Kuna watu wanapitia mambo magumu sana.
Okay.
Hauwezi kuyaona kwa macho. Unajua sometimes vitu vinatokea, mpo hawa wawili tu. Yani wawili tu, na ukafanywa kitu cha kinyama ambacho yani huwezi hata kumsimulia mtu. Yani inabaki kwako wewe kama wewe. Na wapo wasichana wengi wanafanywa sana hivyo. Sio kwamba mimi peke yangu, umeona, yani wapo wasichana ambao wanapitia vitu ambavyo hauwezi kuviongea. Yani ndio hivyo tu, yani matakiwa, yani sijui nisemeje ili we, yani I want to say something but
Just you try in a sweet word. Kama kuna msichana yoyote ambaye anakuangalia na anatamani alafu unahisi ni kitu ambacho kinaumiza wasichana wengi, hebu tafuta njia nzuri uiongee.
nitaongea lakini sio leo.
Okay.
Yeah.
Kuna vitu ambavyo ulipitia vilikuumiza?
Vingi sana na unajua sio kwamba nilipitia, still bado napitia.
Okay.
Mimi ni binadamu.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo hujaweza kupishana, kutafuta namna ya kuvimaliza.
Yani vitu kama hivyo huwezi kuvimaliza. Yani hivyo vipo katika maisha yetu, yani haya ambayo tunaishi, yani in real life.
Lakini we can say Mia sasa hivi at last kwenye 150 ya maisha yako ni perfect.
Ningeweza nikasema kama 80%, sio haiwezi kuwa perfect.
Okay.
Yeah.
Okay. Unajutia chochote ambacho ulikifanya nyuma?
Yeah, kuna lazima ni, aha, jamani. Hi, lazima ni regret. Mimi ni binadamu. Kuna vitu ambavyo na regret ambavyo nimevifanya na yani mpaka na regret vimeniumiza sana na vinaniuma. Unaona? Yeah.
Na hutamani kuvirudia. Lakini kwa mpaka hapa tulipo sasa hivi, si kuna mengi ambayo tumeacha. Wewe unakunywa pombe?
Natumia tu wine, soft wine. Yeah.
Sigara?
Situmii.
Kuna vitu ambavyo ulivifanya ukiwa na akili timamu na sababu ya kufanya ilikuwa ni nini?
Yani sababu ya kufanya nikiangalia mimi hapa, mimi maisha yangu, na nikimwangalia mama yangu na wadogo zangu, kuna vitu ambavyo vinani push nivifanye ili niweze kuokoa familia yangu, kwa sababu unajua kuna watu wanategemea familia zao, kuna watu ambao tunategemewa na familia zetu.
Okay.
Kwa hiyo mimi siwezi kujilinganisha yani na mtu mwingine au kujipambanisha au kufanya vitu fulani, lakini yani inabidi kuna vitu niviache, niangalie sasa familia yangu naisaidiaje, kwa sababu inanitegemea.
Kwa umri huu unategemewa na familia.
Yeah. Kwa mtu yoyote ambaye anaweza kunisapoti kwa chochote kile ambacho nakifanya, na kwa yoyote kama ni kwenye mziki anakisikia, ni kama kwenye mambo ya fashion anakiona, anaweza akanisaidia. Sio kwamba like I'm begging, no. Just, you know.
Kama kuna mtu anataka kusapoti kipaji chako, unatamani kwa ajili ya wewe pamoja na familia yako.
Yes.
Yeah.
Na watu wasikuchukulie hivyo bwana, tunafanya kwa sababu ya kusaidia familia.
Yeah.